Wakazi wa Mombasa wanahofia maisha yao pamoja na kuzuka kwa magonjwa.
Ya mafuriko kila mahali na kukwama kwa shughuli za kawaida, kama anavyoripoti sasa mwandishi wetu wa maeneo ya pwani, Kevin Mutai.
Mvua ambayo imekuwa ikinyesha katika maeneo tofauti huku pwani imesababisha hasara katika baadhi ya maeneo na hata kuzua hofu miongoni mwa wakazi. Mitaa tofauti hapa Mombasa kama vile Kambi ya Moto na Ziwa la Ng'ombe kuna bata Jomvu ambako nyumba zimeporomoka kwa sababu ya mvua.
Hali ya hapa ni mafuriko ambayo hatujayaona miaka yote, mwaka huu.
Na imekuwa hivyo, viatu imeenda chambali, mabeseni.
Wengine sasa wana wasiwasi wa kuzuka kwa magonjwa.
Maradhi sahii kuna watu wengine ni wagonjwa. Hata kutoka juzi nauliza mzee wa mtaani, vipi ugonjwa umezidi, tuletewe madawa.
Baadhi ya wafanyabiashara pia wamelazimika kufunga maduka huku wengine wakidai wamekosa
100 na saa hii tumefikia wakati wa mchana na maji imefurika.
Wajaribu kuangalia haya maji jinsi watakavyo.
Pia umewaathiri wasafiri kutokana na kuharibika kwa barabara. Baadhi ya madereva wanalalamikia hali mbaya ya barabara kutoka Bombolulu hadi Kisimani, wakisema wanapoteza muda mwingi katika sehemu hiyo.
Lakini imekuwa kila mwaka barabara rekebishwa. Sasa watu wakimaliza masaa 4 5 kwa jamu, hiyo ni kuathiri uchumi.
Kuna baadhi usalama wao huku ikiwataka kutoa habari kuhusu mafuriko. Wakati huo huo, ya watu 800 kutoka kijiji cha Mibuyu 7 zilisombwa na mafuriko.
Kule chini wale mmoja alikufa na maji kwa sababu ya maji haya haya ambayo ilikuwa yako mengi namna hii, maanake alikuwa amelala anashtuka maji yako hivyo. Sasa kama hivi wengine tumeamka vibakuli viko juu, matresi zimetota.
Wenyeji wanalaumu viongozi wa kisiasa kwa kutoa ahadi wasizotimiza. Wanasema tatizo kubwa linatokana na mifumo mibovu ya mabomba ya maji taka. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.